Sifa na shukrani Bwana. Asante Yesu. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Asante Yesu. Ndio Bwana. Yes. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Maana unatupenda. Maana wewe ni wa huruma. Maana wewe watujali. Wewe unatuthamini Bwana. Wewe unatuheshimu Bwana. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Shangilia Bwana kama kofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pastor Ima, nakuhitaji mara moja. Wakati umekaa chini, andaa Biblia yako. Fungua Biblia yako. Andaa daftari lako la notes unayo copy, na wale wanaotufuatilia kupitia channel ya YouTube, na wewe hapo ulipo, fungua Biblia yako, andaa na daftari lako, maana wako wengi ambao wamekuwa tukienda nao kwa pamoja tangu maombi ya siku tatu ya kukomboa mwezi wa 10 na tangu ibada za Jumapili na hata leo. Kwa hiyo wote mnaotufuatia kupitia channel ya YouTube, basi na wewe hapo ulipo andaa Biblia yako, na wote kwa pamoja twende kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ya 3. Kitabu cha Yoshua sura ya 3. Kitabu cha Yoshua sura ya 3. Nitaanzia mstari wa 9. Nitaanzia mstari wa 9. Yoshua sura ya 3 nitaanzia mstari wa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijaendelea, mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Mgeukie, mwambie Yesu anakupenda. Tena sana. Anakuhitaji umtumikie. Kwa nini hutaki kumtumikia? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwangalie vizuri jirani yako, mtolee macho, mwambie kwa nini hutaki kumtumikia Mungu.
Kwa nini hutaki kumtumikia Mungu?
Mwambie tu, au unaogopa ndugu atakusema? Maana niseme nisiseme.
Sema.
Kuna watu wapo hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata ndugu zake hawajui kama ameokoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wapo hapa. Hata ndugu zao hawajui kama fai. Wanaogopa. Sasa mimi ndugu akinitenga, msaada nitapata wapi? Umelala njaa mara ngapi? Muulize jirani yako, toka umezaliwa umelala njaa mara ngapi? Mara kibao. Haleluya. Sasa hao ndugu nao waogopa, kwa nini wasije kufanya wewe ule chakula? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaogopa kutengwa na ndugu, mbona wamekuacha walale na njaa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo ambaye unayemkimbilia, yeye hata usipoomba anakujua. Utalala na njaa siku moja, lakini siku 6 utakula.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini tatizo la mlokole, hey, akilala njaa siku moja na Mungu hamtaki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama aliweza kukulisha tangu unazaliwa mpaka hapo ulipo, anawezaje kukupa chakula cha jioni ya leo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu ananiambia hapa, haleluya.
Amen.
Mungu ananiambia kuna mtu hapa yupo hapa haelewi jioni leo anakula nini. Mwangalie jirani yako. Mwambie ni wewe.
Wewe.
Mwambie tu ni wewe.
Ni wewe.
Mwangalie vizuri jirani yako. Usimuonee aibu. Tolee macho. Mungu aenda kukutendea muujiza katika jina la Yesu. Nasema hivi, najua mwingine anasema kwamba asije akaninyanyua. Sione aibu, ningekuwa ni mimi ningesema mtumishi mimi hapa. Haleluya. Ningekuwa ni mimi ningekuwa kelele ishasimama sasa hivi nipokee upako wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama upo simama. Anaona aibu. Unaona aibu?
Nyanyue, anaona aibu, usione aibu, unajua bahati imetokea.
Basi ashapitwa na muujiza. Haleluya.
Amen.
Labda Mungu aliniambia nimpe milioni 800 sasa hivi. Kashakosa utajiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa Mungu kuna zaidi ya kila kitu.
Amina.
Usione aibu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku moja palikuwa na kongamano moja pana umbali wa kilomita 5. Sema kilomita 5.
Kilomita 5.
Watu wote wamechangia usafiri. Mimi sikuwa na usafiri kwenye ile kongamano, ilikuwa ni la viongozi. Mimi nikakanyaga mguu. Sio kilomita 5, kitu kama kilomita 7. Maana umbali wa kutoka pale mpaka ukifika kwenye ile stand ni kilomita 5. Na kutoka hapo kwenda huko ndani ni kilomita 2, na maana ni kilomita 7. Kwa hiyo kwenda na kurudi ndani ya siku 7 nimetembea kilomita ngapi? Kongamano la siku 7 nimetembea kilomita 7, kwenda na kurudi kilomita 4. Piga 14 mara 7. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona jinsi gani hapo nilipokuwa, jinsi nilivyokuwa na mtafuta Mungu kwa jasho. Haleluya. Siku moja akasimama nabii mmoja. Yule alikuwa ni mtumishi mmoja ambaye alikuwa anagombea ubunge, alikuwa nadhani mwaka ule 2000 na ilikuwa mwaka 2015 kama sikosei. 2015? Yes, 2015 ilikuwa. Alikuwa anagombea ubunge, alikuwa anagombea urais. Yule mtumishi alikuwa anagombea urais. Mpaka sasa hivi ana makanisa yasiyopungua 157 duniani. Ni mtumishi ambaye alikuwa anagombea urais. Na yeye mwenyewe akasema, mimi kwa majina ninaitwa mtumishi aliyekosa nini? Aliyekosa urais awamu 3. Na anasema sishindwi, nitagombea tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sasa hivi tena anagombea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa imani, haleluya.
Amina.
Lakini ni mtumishi wa Mungu anasema mimi sitaacha kugombea mpaka siku itakuwa ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria mtu kagombea urais awamu 3 kakosa zote na anasema si bado sitakoma. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema anafika tu kwenye madhabahu, kila akifunua Biblia daftari, ule mstari na masomo ambayo aliyopewa na Mungu ayaone. Akifunua Biblia anaona Biblia haina andishi hata hili moja. Kichwani hakuna hata mwanzo wala ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Anafunuliwa tu, anapewa jina la matajiri, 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 matajiri. Jiulize mbele ya umati wa watu wasiopungua 1,300,000. Mungu akamfunulia matajiri. Jamani, nashangaa kuna neno linakuja hapa matajiri. Matajiri ni nini? Name is matajiri. Jina ni matajiri. Akasema kuna mtu anaitwa matajiri hapa. Mungu anasema kuna mtu anaitwa matajiri hapa. I say nilikuwa mbali, unajua nyuma. Nilichoropoka mbio, huwezi amini ule umbali unatembea ule ukumbi. Nilifika mbele. Kabla ya hapo akasema kuna mtu hapa anaitwa matajiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anaambia kila siku kuja kwenye kongamano hapa anatembea kwa mguu. Haleluya.
Amen.
Ndani ya siku zote 7. Alafu fikiria hiyo saa ambayo mtumishi amesimama ndio siku ya mwisho ya kongamano. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mimi nikatoka mbio. Kasema kuna mtu mwingine naye hapa. Na hivyo hivyo pia ametembea. Sasa yule mwenzangu kaona aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kaona nini? Aibu. Ah, wewe. Wanione mimi natembeaga kwa mguu, wanidharau kwamba maskini. Kumbe eti alijipodoa mwenyewe lipstick Kajipiga na rasta zake, anasema watanidharau. Wewe baki hivyo useme kwamba watanidharau. Nilikimbia nikasema mimi hapa baba. Kasema Kumbe wewe ni kadaudi kadogodogo. Nikasema yes. Ulijuaje kama mimi ni Daudi? Bwana Yesu asifiwe. Akasema mbona imani yako kali? Nikamwambia jina lenyewe linaitwa nani? Daudi. Akasema kweli. Akasema sina cha kukupa, ila kitu ambacho nataka niachilie ndani yako, dunia itatambua kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniachilia upako yule jamaa. Akasema nataka nikupe upako wa kimataifa. Akaniachilia upako yule jamaa. Akili ya kibinadamu ya mtu mwingine angewaza pale kwamba nitatoka na nauli, lakini sikutoka hata na shilingi 100. Lakini alichonipa nilitambua ni zaidi ya pesa. Tumetoka kwenye kongamano Jumapili asubuhi, Jumatatu, Jumanne nikaalikwa kwenye ibada moja ya ile huduma wao wanaita zoni. Zoni maana ibada za zoni. Zoni maana ni kama mkusanyiko wa jumuiya. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaelewa nikisema jumuiya? Sasa nikaalikwa siku hiyo sikuhudumu kwenye jumuiya yangu, nikaalikwa kwenye jumuiya nyingine. Yule askofu wa ile jumuiya, kiongozi wa ile jumuiya akasema sitakuwepo na kuomba, nenda mwanangu kanisimamie. Nikaenda. Ile siku cha ajabu Bwana ananiambia nyanyua Biblia yako. Hii Biblia makava ndo yanachakaa. Nabadilisha. Hii Biblia hii siiachi. Hii Biblia hii. Na siku hiyo huwezi amini. Siku ambayo tumetoka kwenye kongamano Jumatatu asubuhi, sikulala, nikaamkia kwenye kazi ya kujenga ofisi ya kanisa.
Amen.
Nikiwa na huyo rafiki yangu.
Amen.
Mpaka Jumanne tukaamkia kwenye kazi ya kujenga ofisi ya kanisa. Tumeenda pale tulikuwa tumechoka mwili.
Amen.
Mungu alionekana kwa namna ajabu. Unafikiri niliumwa? Mwili ulipata nguvu.
Amen.
Nilienda pale natembea kama vile, yani kama vile mluguru niliyepotea njia mimi.
Amen.
Lakini nilitoka pale. Yaani salamu ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema amina, habari ya uzima. Amina, ubarikiwe sana. Amina, habari ya uzima.
Amen. Amen. Amen.
Sauti ilibadilika, mwendo ulibadilika, na jina toka sikio lilibadilika.
Amen. Amen. Amen.
Nimeombewa Jumapili alfajiri, Jumatatu alfajiri tuseme, Jumanne jina likabadilika.
Amen. Amen.
Watu habari zikasambaa.
Yes.
Kitu alichokifanya yule mtumishi, yule mtoto, tangu tupo kwenye lile kanisa hatujawahi kuona mtumishi afanye mambo haya.
Go.
Habari zikafika kwa mchungaji. Mchungaji baada akae chini ateteke kipawa changu, kwa nini umeenda kufanya ibada kwenye zoni sio yako? Nikamuuliza, kwani mimi sio wa huduma hii, ni wa huduma hii, lakini kwa nini unaenda bila kibali changu? Sasa wewe ni mchungaji wa kanisani, sisi ibada za mitaani zinakuhusu nini? Au unaonekana wewe hautufai. Nikasema sawa, nikago. Wakasema hamna, utaona anayetokaga huku huwa akawi lazima afe. Nikasema mimi nitakuwa basi wa kwanza kushuhudia kwamba sijafa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka leo siko hai. Ila upako niliokuwa nao ni kwa sababu siku moja sikuona aibu. Nilikimbilia. Watu wakashangaa. Kaka kazuri hivi, kamependeza hivi. Kwa nini kanatembea kwa mguu? Kwa nini? Sasa pale Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapo wengi walitafakari pale. Wadada wenye maono nao sema jamani, huyu kaka mimi ningejua tungewekeza hapa. Nikasema nyie hamjui kuna mama apostle anakuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Watu wakaanza kusema, sasa mbona haonyeshi kama ametembea kwa mguu? Ni kweli unavyotembea, unavyoishi. Mtu akikuomba 10,000 ukimnyima anakuambia una roho mbaya. Lakini wewe mwenyewe unajua hali yako ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Lakini haijalishi tunapita katika hali gani, lazima muonekano wetu tutajiweka kama mabilionea.
Amen.
Kwa sababu ndivyo tunavyoenda kuwa.
Amen.
Kwa usiogope na kufundisha na kupa mbinu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku nyingine tutapitwa na muujiza. Kuna muda mwingine Mungu anakuwaga anatusemesha sisi manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Sina hela hapa, lakini nashangaa Mungu ananiambia nenda kwa mama apostle chukua 50,000 pale, mpe huyu mtu. Lakini umenyamaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuvunjwa kwa pakati. Barikiwe. Twende nani? Kitabu cha Yoshua mstari wa 3. Sura ya ngapi vile tulisema? Tunaanzia 9 pale. Sema leo ni siku ya kuvuka Yordani. Kwa jina la Yesu lazima nivuke, maana Yordani imenizuilia ndoa yangu, mafanikio yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanataka kuolewa hapa? Wangapi wanataka kuolewa hapa? Kwenye swala la kuolewa watu hawaoni aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo Mungu ananiambia baada ya ibada hii anaenda kumleta mchumba wako. Ibada ya leo ni ibada ya kuvuka Yordani. Yamkini Yordani imekaa mbele yako ndugu yangu, anakuona mzee, kumbe bado binti. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuona umekongoroka, kumbe bado sistadua maana. Lakini leo hilo kongo lazima liondoke katika jina la Yesu. Na wako watoto wangu pia wa kiroho wanaonifuatilia kupitia YouTube, na wao wengine wanahitaji kuolewa lakini mpaka leo hawajaolewa. Sasa nataka niseme leo natangaza ni siku ya kuvunja hilo kongo la kutokuolewa. Na wako watu hawapati kazi, mlioko hapa na wengine wanaoniangalia sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube, nataka niseme baada ya ibada hii Bwana akakufanyia wepesi wa kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu ndani ya mwezi wa neema nimekutana na upako wa ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mtumishi mmoja kwa sasa anaitwa Elisha. Haleluya. Alikuwa anaitwa Mfaume lakini sasa anaitwa nani? Elisha. Elisha ni mtoto wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa siku moja nikawa naongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sijawahi kuonana naye face to face kama wewe unavyopata bahati ya kuniona. Bwana akanifunulia huyu ni mtumishi wangu mkubwa sana. Nikamwambia, mbona wewe naona karama kubwa sana ndani yako? Akasema, umejuaje baba? Nikasema subutu kufanya, alafu uone ndio utajua kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Toka pale alinielewa. Mungu aliweka karama ya utii ndani yake, akanielewa. Yuko mbali. Anapokuwa na yeye ananiomba ushauri. Leo hii ananitabiria mpaka mimi. Yaani juzi ndo nikachoka. Ananipigia simu, halo baba, Bwana Yesu asifiwe, amina. Sasa nauliza kuna 1 2 3. Hivi nifanyaje hivi nini? Baadaye kakata simu ananitumia message, baba, mbona unaona kama umeshika paja la kuku na sio kweli nilikuwa nimedoea kuku kwa maaposto. Hallelujah. Sasa anapiga fire China. Wa China sasa wanapiga, wananyosha mikono juu, nikasema yes. Yoyote anayeelewa. Biblia ikasema niaminini mimi, lakini pia muamini manabii wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Usipomwamini manabii huwezi kumwona Mungu. Kwa sababu kupitia hao hao manabii, wachungaji, mitume, walimu, Mungu anawatumia hao hao kukufanikisha wewe. Mungu anashusha kwangu ili na mimi nikupe. Bwana Yesu apewe sifa. Sema leo ni siku yangu. Haijalishi uzao wako umemezwa, leo Yordani lazima iachie. Yamkini Yordani katika maisha yako ni uzao, lakini leo uzao lazima uachie. Yamkini Yordani katika maisha yako ni uchumi, leo Yordani iliyokamata uchumi lazima iachie.
Amen.
Twende Yoshua 3 mstari wa 9. Yoshua 3 mstari wa 9 anasema, basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirigashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote litavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa toaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati, anasema itakuwa wakati kabla, anasema itakuwa wakati nyayo za makuhani Walichukualo sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji na Yordani, maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hayo watu, anasema hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji na ukingo, maji ya ukingo, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu ya kisima akainuka yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Serethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Arabu, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ya kwamba, nataka nirudie kifungu kimoja uelewe maana ya Yordan. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna pointi moja ambayo nimesikia. Siku zote ukitaka kusoma Biblia rudi mistari mitatu ya nyuma au mistari mitatu ya mbele ndio utapata maana. Lakini pointi yangu kubwa iko hapa. Anasema basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna kitu nataka nikueleweshe hapa. Wale watu wana wa Israeli wakati wanalibeba lile sanduku la agano, walishajua ya kwamba tunaenda kukaribiana na Yordan. Bwana Yesu apewe sifa. Walipokuwa wanaenda Yeriko, wakasema hapa tujiandae kwa ajili ya kukabiliana na Yordan, kwa sababu Yordan, umeelewa tabia ya Yordan? Nani anaelewa? Yordan tabia yake kufanyaje?
Wakati wa masika huwa linajaa mpaka full.
Sio wakati wa masika, hawa hapa kusema masika. Yaani wewe wakati wa mavuno.
Yeah.
Maana yake wakati wa kufanikiwa kwako, Yordan ndio anajaa. Sasa Yordan ni mto. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mto unapokaa mbele yako ndugu yangu, unajaa mpaka mambo anafanya ham ham, wewe unavuka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, unaona mto umejaa mpaka viboko wanaogelea kwa juu, utavuka? Haleluya. Huwezi. Kwa nini? Na ndio maana akasema maana Yordani hujaa wakati wote tu wa mavuno. Sasa kwa nini hujae wakati wa mavuno? Kwa nini usijae wakati wa kulima? Haleluya. Maana ukija kusoma vizuri, ukija kuangalia watu wanaoishi kando kando na huo mto Yordani, wakati wa kulima wanaruhusiwa waende, ila wakati wa kuvuna hawaruhusiwi kurudisha vyakula wapi? Nyumbani. Maana yake mfyoko. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yordani katika maisha yako ni nini? Je, jiulize swali, hivi mimi Yordani yangu ni nini? Hapo ulipo Yordani yako ni nini? Muulize jirani yako, wewe Yordani yako ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini Yordani yako ni chakula ndani. Yamkini Yordani yako ni kazi. Yamkini Yordani yako ni pesa. Yamkini Yordani yako wewe ni uchumi umekaza kweli kweli. Kile unachokiona kigumu mbele yako, yule ndiyo Yordani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akaniambia ni wakati wa kumiminiwa baraka ndani ya mwezi wa 10. Sasa huu wakati wa kumiminiwa baraka, Bwana akaniambia ni wakati wa kwenda kuzipokea baraka. Sasa ni wakati ambao wale watakaoamini, wale watakaoelewa, mnatakiwa kuivuka kwanza Yordan. Mkiivuka hiyo Yordan, maana yake mmefanikiwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Na leo ni siku ya kuvuka Yordan.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku ya kuvuka Yordan. Leo sielewi kitu ambacho Mungu anataka kufanya leo. Na kitu ambacho kinaenda kutokea mahali hapa leo, utaenda kuona katika maisha yako kikitokea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.